Mambo vipi watazamaji wa Haswa TV? Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mimi na wewe katika harakati zetu zile zile za kukuletea taarifa mbalimbali. Na leo Haswa TV, kwa kuwa Haswa TV tuna slogan yetu ambayo inasema Haswa TV ni yetu sote, katika kuonyesha kwamba Haswa TV ni yetu sote. Na leo tayari tumeshafika Utende, sehemu ambayo kutafanyika Mafia Island Festival kwa muda wa siku 3, 6, 7, 8. Haswa TV hatukosi mahali. Tumefika hapa kwa lengo la kukuletea taarifa mbalimbali za maandalizi. Tunaanza na maandalizi, halafu ndo tunakuja shughuli yenyewe. Hakuna shughuli bila maandalizi. Kwa haswa vile Haswa TV tunafahamu na ndio mambo yetu ya kuanza na mbali. Tumefika kama unavyoona nyuma yangu ni mabanda ambayo tayari yamewekwa kwa ajili ya wale ambao wana biashara zao waje kufanya maonyesho siku kuanzia kesho, kesho kutwa na mtondogoo. Na katika kufika hapa naona kuna vijana mbalimbali wanashangaa shangaa katika mabanda haya. Nitawaomba nizungumze nao katika kuelekea Mafia Island Festival siku ya tarehe 6, 7 na 8 ambapo yanaanza kesho, kwa lengo moja tu, kukuletea taarifa ambazo tunaenda kuzifanya hivyo. Mwamba, karibu. Tunatoka huko huko, tumetoka Kilindoni na sasa tumefika hapa. Mambo fiti?
Mambo poa, mambo poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Mambo yako ni vipi?
Mimi nashukuru Mungu.
Tuzungumze kwa kifupi tu, naona tayari umeshafika hapa Utende, nini hasa kimekuleta?
Mimi nimekuja hapa kwa sababu mimi ni mjasiriamali kutoka Takataka Dampo Group na niko hapa kwa ajili ya kuangalia eneo ambalo linaweza kunifaa kwa shughuli zangu. Kama ambavyo unajua kuna hili swala hapa, na mimi nikasema tusikae nyuma. Kwa hiyo vijana wangu, timu mzima wamenituma kijana wao nije kuangalia hapa eneo ambalo itakuwa zuri. Ndio maana naona mara nimeingia hapa, nimepenya pale, najaribu kuangalia location ambayo itanipendeza mimi.
Mazingira unayaonaje?
Mazingira ni babu kubwa, mazingira ni babu kubwa. Kwa sababu nimeanza kutembea kutoka kule kuja huku, nimeangalia kule ma stage na vitu gani. Ya, mazingira ni babu kubwa, kumependeza sana.
Tuzungumze na vijana na wazazi na wababa wale ambao wako nyumbani na katika siku tatu hizi hawajawa na mpango wa kuja, kwa sababu fursa hapa zinapatikana ni nyingi. Una lolote la kuambia?
Sijui kama una taarifa kamili kwamba kuna watu hawana mpango, lakini mimi nataka niwaambie tu wale ambao wako na mpango huo, kama kweli kuna hao watu ambao mimi siamini kama wapo, basi wafue raba zao, waandae majinzi, vijola na vinginevyo, wasogee maeneo haya kwa sababu si balaa dogo naenda kufanyika hapa, lakini kumependeza sana. Yaani sehemu ambapo macho tu yanavutia, lakini naamini ziko faida pia ambazo zinaweza zikawagusa wao, mimi na yule na Mafia kwa ujumla.
Wewe ni mjasiriamali, katika ujasiriamali wako unaona utanufaika na nini hasa katika Mafia Island Festival kwa siku za moto hizi tatu?
Mimi mjasiriamali, lakini shughuli zangu nazifanyia katika kata mbili tu ndani ya Mafia, kata ya Kilindoni na kata ya Kiegeani. Lakini Mafia na kata 8 ambayo kila kata lazima iwe na watu wasiopungua 50 eneo hili kuanzia kesho. Kwa maana hiyo nikijitangaza katika platform kama hii, ina maana najitangaza nasikika na Mafia mzima. Kwangu mimi hiyo ni fahari na naamini ni kitu ambacho kizuri zaidi. Lakini sio hapo tu, hili ni tamasha ambalo napata nafasi pia ya kuonekana kile ambacho nakifanya nje ya Mafia, mitandao na vitu gani. Kwa hiyo engagement pia inazidi kukua kubwa zaidi. Kwa hiyo naamini mimi hii sio sehemu tu ya kujitangaza hapa mbele ya wale wataofika, lakini najitangaza kupitia wale watakaofika kwenda kuambia wengine, lakini mitandao ya kijamii na vitu vingine. Kwa hiyo hili ni eneo zuri sana kwa kujitangaza kwa sisi wajasiriamali na bidhaa zetu.
Neno kwa serikali, ikiwa wao ndio waandaaji wa haya yote ambayo tunayaona kwa sasa.
Wamefanya kazi nzuri, kazi poa, kazi iliyopendeza. Hongera kwa Mheshimiwa Mkurugenzi wa Wilaya, Mheshimiwa DC, timu mzima ambayo ya maandalizi, wakuu wa idara, kila yule ambaye ameshiriki. Hongereni sana kwa sababu kazi ni nzuri na inapendeza. Sisi tumefurahi sana.
Asante pamoja. Shukrani. Haswa TV tunaendelea kuchanja mbuga na kuwatafuta watu mbalimbali, lakini katika kuwatafuta watu wengine kuzungumza nao kwa lengo moja tu la katika maandalizi ambayo tunaenda kuyaona hapa, tunaenda kuzungumza na wewe. Yaani ni mimi kuibia siri moja tu hapa, mambo yamedamshi na mambo watu hawana jambo dogo.
Yaani kuna vijana pembeni kule, tupenye hapa ili twende kwa vijana tukazungumze nao harakati moja mbili. Vijana, mambo vipi? Msiniangushe, msiniangushe, usianze kunikataa, msianze kunikataa, msianze kunikataa, msianze kunikataa, msianze kunikataa, msianze kunikataa. Mambo vipi? Tuzungumze, tuanze kuzungumza kijana, tuzungumze na watazamaji wa Haswa TV. Maandalizi unayonaje hapa? Naona mabanda tayari yameshasheheni vizuri, mambo yamedamshi. Tuzungumze nao.
Maandalizi mazuri, naomba tu watu mbalimbali watokee wahudhurie, na mwaka mwingine ifanyike kubwa zaidi ya hii. Wadhamini tunaomba watokee, ni wengi. Ni yangu ni hayo.
Kijana, wewe unaona hapa utanufaika na nini hasa katika Mafia Island Festival mpaka unaomba mwakani liwe kubwa zaidi?
Tunafaidika vingi. Cha kwanza kama watu mbalimbali wanakuja tunawaona, wasanii mbalimbali wanakuja tunawaona, ni hivyo.
Msanii gani ungependekeza katika siku tatu hizi za moto wawepo?
Mimi msanii wa mkubali Sholo Mwamba peke yake.
Na hata kuwepo?
Atakuwepo huo lazima.
Kwa hiyo maana yake wamekugonga pale pale ambapo unapahitaji, au sio?
Ni umo umo yani. Ndio.
Neno kwa serikali, kwa sababu tunaona serikali ya wilaya Mafia ndio iliyoandaa hili jambo lote,
Kwa neno la serikali tunashukuru, manake sisi tulikuwa tuonekani huku, lakini sasa hivi tunaonekana heli. Na chengine namuomba mama naye aje vile vile, Hata mwakani.
au sio? Ujumbe umefika. Pembeni yangu niko na mwingine, utazungumza kidogo, sogea kidogo hapa linakuziba ili uonekane vizuri, ujitambulishe kuelekea Mafia Island Festival. Nini unajivunia kwa upande wako? Anza kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Thomas James. Kwa upande wa festival tunanufaika na mengi. Kwanza nafasi za ajira kama hivyo, nakuja watu mbalimbali. Unaweza mtu ukapata nafasi hapa kutoka. Lakini pia inachochea utalii. Maana inavyotokea hivi hata watalii wa ndani nao wanakuja, wanakuwa na hamu, wanapata shauku ya kuja kuangalia.
Una neno gani kwa vijana wenzako?
Vijana wajitokeze kwa wingi katika kusapoti jambo letu hili, maana Mafia ni ya kwetu. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi katika kuchochea nini wetu tamasha letu.
Asante sana. Basi hadi kufikia hapa niweze kusema wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa Haswa TV, mazingira kama unavyoyaona, mazingira yamebamba, yamependeza na ni mazuri. Niwakaribishe kwa wingi wale ambao mlikuwa mnaona labda jambo silo, mimi niwaambie tu jambo lipo kikweli, na jambo linaenda kuanza kesho saa 12 asubuhi pale roundabout, kwa ratiba ndio itakapoanza rasmi. Siku ni tatu. Karibuni sana Mafia Island Festival kwa ajili ya kuja kuburudika, kupata elimu, lakini pia kama vijana walivyoeleza ni ajira moja ya kupata ajira, kwa sababu hapo unaenda kukutana na watu mbalimbali usiowajua, ukiwa unaonyesha kitu chako ambacho kitapendwa na wengi, ni moja sababu ya ajira kukutoa sehemu ulipo na kwenda sehemu nyingine. Asanteni sana, sina la ziada. Nyuma ya kamera ni director Dimazon. Tukutane tarehe 6, 7 na 8. Tunawapenda wote.